Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa zetu kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaona nafasi ya kuweza kuniandikia hapo chini unasikiliza taarifa hii kutoka viunga vipi vya Tanzania. Kama ni mkoa, unaandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, unaandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu katika upande wa comment. Bwana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya hapa nazungumzia si wengine bali ni Young African, mabingwa wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara na mabingwa wa ngao ya jamii ambao wanakwenda kucheza mchezo wa ngao ya jamii, mchezo mkubwa kabisa ambao wanakwenda kuwakutanisha kati ya Yanga dhidi ya watengeneza ice cream. Hapa nazungumzia wazee wa lambalamba Azam FC, moja kati ya timu ambazo zimeweza kujitengeneza vizuri kabisa katika usajili huu, ukiweza kushuhudia wakiweza kubeba mastaa kaza wa kaza ndani ya kikosi chao, huku klabu ya Young African na wao wakiwa na nyota wao wapya ambao wameweza kuwasajili katika dirisha hili kubwa la usajili ambalo umeweza kushuhudia Young African wakifanya usajili wa wachezaji wakubwa kweli kweli kutoka pande sehemu tofauti tofauti barani Afrika. Sasa mtanange huo unakwenda kuwakutanisha wawili hao, huku kocha mpya wa Yanga Gamondi akiweza kutangaza kikosi chake ambacho kinachocheza katika mtanange huo, kikosi kamili cha klabu ya Young African. Kumbuka ya kwamba kikosi ambacho kinachocheza ngao ya jamii sio kile ambacho kilichokuwepo msimu uliopita, kwa sababu kuna watu ambao wameweza kuondoka na wengine wameweza kuongezeka ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Golini ataendelea kusimama si mwingine bali ni Mdaka Mishale Djigui Diarra Screen Protector, kutokana na ubora ambao aliweza kuonesha msimu uliopita. Msimu huu anakuambia kwamba ameongezeka zaidi baada ya makocha wengine wapya kuweza kutua katika kikosi chao. Kwa hiyo unaambiwa moto ambao ameuwasha sasa hivi na anaendelea kuuwasha. Hapa nazungumzia si mwingine bali ni Djigui Diarra, utazidi kushuhudia katika ngao ya jamii. Huku beki namba 2 atakuwepo Yao Yao, moja kati ya beki ambao ameweza kusajiliwa kwenye msimu huu mpya, utakwenda kushuhudia makali yake mapya. Gamondi amechagua kuweza kuanza naye kwa sababu ana matumaini ya kwamba ana kitu cha kuweza kuwaonesha wananchi katika mtanange huu wa ngao ya jamii. Huku beki namba 3 anaendelea kusimama Lomalisa Mutambala, unafahamu kuhusiana na waziri wa maji, na unafahamu kitengo chake, amekuwa ni moja kati ya wachezaji ambao wanaimbwa sana pale Yanga. Huku beki namba 4 anasimama Dickson Job, na kama kawaida unafahamu shughuli yake, moja kati ya wachezaji wa ndani ambao anakuwa ni moja kati ya wachezaji wa kipekee kabisa katika safu ya ulinzi. Huku namba 5 atakuwepo Bakari Nondo Mwamnyeto, the kapteni mwenyewe akisimama kuweza kuonesha ufundi wake. Huku namba 6 yupo Khalid Aucho, unafahamu shughuli yake. Khalid Aucho ni miongoni mwa nyota ambao wanazidi kuweza kuwasha moto kwenye kikosi cha Yanga, na nafasi yake kila mmoja anaitambua namna gani ambavyo akisimama katika namba 6. Huku namba 7 atakuwepo Jesus Kapela Morocco. Mwalimu amependa kuweza kuanza naye kwa sababu ana matumaini ya kwamba anawafahamu Azam vizuri na msimu uliopita alikuwepo, kwa hiyo atakuwa ni msaada mkubwa. Huku namba 8 sasa atasimama si mwingine bali mwalimu amechagua kuweza kuanza na Abubakar Salum aka Sure Boy, Babu Kaju akiweza kusimama katika eneo la namba 8. Namba 9 sasa kuna Afizi Konkoni, moja kati ya washambuliaji ambao wameweza kutambulishwa na kikosi cha klabu ya Young African. Mwalimu ameweza kupenda kuanza naye katika mtanange huu, kwa hiyo unaweza ukashuhudia kwamba mwalimu ana kitu gani ambacho amekiona kwa Afizi Konkoni Kumwanzisha badala kuweza kumwanzisha Kennedy Musonda katika mtanange huu, huku namba 10 atakuwepo Maxi Nzengeli, moja kati ya wachezaji ambao waliweza kutajwa kuimbwa sana siku ya wananchi dhidi ya Kaizer Chiefs pale kwa Mkapa. Kwa hiyo mwalimu anasema kwamba Maxi Nzengeli namba 10 anaifaa vizuri kabisa, huku namba 11 sasa anasimama Skudu Makudubela, na moja kati ya vijana ambao pia wanatajwa kwamba watafanya mazuri katika kikosi cha klabu ya Young Africa. Ni kikosi kamili dhidi ya Azam FC, ndio hiko ambacho Gamondi ameweza kukitaja. Sasa wewe unachotaka kufanya ni kuweka maoni yako, unakionaje kikosi ambacho mwalimu ameweza kukitangaza katika siku hii ya leo? Je, kinaweza kuipatia ushindi klabu ya Young Africa?